At the trial of William Samoei Ruto.
Wakili wa mashtaka Ade Omofade alidhamiria kutanzua mkengeuko kuhusu mkutano wa hadhara aliohudhuria shahidi wake watano na ambao katika mahojiano na wakili wa Ruto alibadili mawazo kuhusu eneo la mkutano.
The rally was at 64 Stadium or at Huruma Grounds. Which one is it?
I can say it was in Huruma Ground.
Is there any doubt in your mind that you attended that rally?
Well, I can admit I'm not sure.
Do you remember the location of the rally, the ODM rally in 2007?
In 64 Stadium, maybe. Let me correct that way because I'm confused about this B rally and 64 Stadium, and there was another rally which was not political.
Licha ya kuchanganyikiwa huko, shahidi huyo alisisitiza kuwa matamshi ya Ruto katika mkutano aliohudhuria yalisisimua umati uliofanya matamshi hayo kuwa kibwagizo.
What did the crowd say?
Kikuyu should go back to Central. That one I remember.
Did you hear Mr. Ruto make any statement to the crowd clarifying what he meant?
No.
Na alipotamatisha ushahidi wake,
May I say a word?
Yes, please.
Before I go, it is to me that maybe I offended anybody when I came here. I offended maybe anybody by my appearance.
No, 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 no. Okay, you did not offend anybody.
Jaji Eboe-Osuji alimwonya Ruto dhidi ya kuzungumzia masuala yaliyoko mbele ya mahakama.
Mr. Ruto is to refrain from making comments to the press on the case pending before this chamber.
Ombi la upande wa mashtaka kwa shahidi wake ya sita asikizwe faraghani lilipingwa vikali na mawakili wa Ruto na Sang. Shahidi huyo ataanza kusikizwa Jumatatu. Ruto hatahitajika kuwa mahakamani siku hiyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.